Tamalaki, tamalaki. Leo nina haja na wewe Bwana, tamalaki. Leo nina kiu na wewe Bwana, tamalaki. Hello, unaangalia Swahili TV.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima Swahili Gospel TV yo yo yo.
Yep, all right. All the way from the major city of Tanzania, Dar es Salaam. Hii ni Swahili Gospel TV na kusalimu mpenzi mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Bwana Yesu asifiwe hapo ulipo. Kwa siku nyingine napenda kukaribisha katika kipindi chetu pendwa, na leo tupo na exclusive interview kutoka kwa mwimbaji Mtanzania anayekwenda kwa jina la Rehema Mwakyusa. Kwa siku ya leo utapata kusikia na kufahamu mengi kutoka kwake, utasikia kipaji chake, lakini pia utasikia story kibao zinazohusiana na Rehema Mwakyusa. Siku ya leo napenda nikukaribishe, naamini ya kwamba utaenjoy kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Let us be together. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu Swahili Gospel TV.
Asante, nimefurahi kuwaona.
Okay, umependeza sana.
Asante.
Kwa nini gospel na sio nyimbo nyingine?
Yani kusema ukweli kabisa, nimetokea kwenye familia ambayo ina wokovu ndani yake. Nimelelewa na bibi yangu, ambapo bibi yangu alikuwa ni mtu wa kanisani sana. Alikuwa ni mzee wa kanisa, lakini pia alikuwa anaimba ile kwaya ya watu wazima sana. Kwa hiyo ilikuwa kila siku tunaenda kanisani na alikuwa yeye ni kiongozi wa kwaya. Kwa hiyo nyimbo zao zote mimi zilikuwa kichwani, na yeye pia alikuwa anatumia muda wake kunifundisha. Kwa hiyo kwa hicho kipindi nadhani ndio ilikuwa muda wangu mimi wa kujifunza kuimba na kuelewa nini maana ya uimbaji.
Okay, asante sana. Uimbaji umegawanyika kwa sehemu mbalimbali. Kuna masuala ya uandishi, kuna live performances, lakini pia kuna mambo mengi kwenye swala zima la uimbaji. Wewe umebobea yani sehemu gani ambayo unajiamini kwa 100% kwamba uko vizuri katika hicho kitengo?
Okay, mimi natunga na naimba pia. Yes, lakini kama mtu ikitokea ameniandalia wimbo, fine, pia naweza nikaimba wimbo wake. Japo sijawahi kufanya yani live performance nimefanya, ila unajua kuna tofauti kati ya live performance na live recording. Lakini kuperform hivi mbele za watu nimefanya mara nyingi sana, kwa sababu hiyo ndo huduma. Sasa huduma ukiifanyia ndani kwako, hiyo inakuwa sio huduma tena.
Okay. Kwa hiyo tuseme uko ubora katika kila sekta.
Kusema kweli watu wanaonitazama ndo wanaelewa niko bora sana kwenye kitu gani.
Kwa upande gani?
Yes.
Hilo tuachie wapenzi watazamaji.
Yes.
Okay, motivation kubwa ambayo ilikufanya ukaingia kwenye swala zima la uimbaji. Watu wanakuwa na zile motivation tofauti tofauti. Wengine ni biashara, wengine ni huduma, wengine ni kumtumikia Mungu, lakini wengine tunasema kwamba ni hobby, anafanya just for fun. Tukiangalia upande wako wewe, umeingia kwa motivation gani? Either biashara au hiyo just for fun au huduma za kiroho?
Ni swali zuri sana, lakini kwa upande wangu mimi Rehema, kitu kilichonifanya hasa niingie kwenye uimbaji ni wito. Yani sikufikiria kwanza kwamba nifanye kwa ajili ya kutafuta pesa, kwa sababu sikujua kama kuna pesa kwenye uimbaji. Yes, kwa ni wito. Mara nyingi huwa nikilala naweza nikaota niko kwenye concert, yani watu wengi sana naimba. Kwa hiyo ukiwa unafanya kile kitu huwezi ukasema unatafuta pesa.
Kile kitu Mungu anakupa maono wewe juu ya yeye umtumikie kwa namna gani. Kwa hiyo sijawahi kufikiria kwamba kupitia uimbaji wangu na yani naimba ili niweze kupata pesa, ila naimba ili Mungu ajitukuze ndani yangu na kupitia mimi watu wakombolewe.
Okay.
Mimi napenda sana kuabudu kwa sababu unajua utaniuliza kwa nini unapenda kuabudu, nyimbo za kuabudu kuliko hizo za kusifu.
Yes.
Napenda za kuabudu kwa sababu kwanza siwezi kucheza. Kwa yani ile issue za kucheza, yani hicho kipengele inakuwaga kwangu ni nini? Ni changamoto sana. Kwa hiyo that's why napenda sana kuabudu, lakini pia naonaga nikiabudu na kuwa yani huwa nikianza tu kuabudu namuona Mungu, tofauti na kwenye kusifu. Unajua kusifu
Lakini pia tumepita kwenye ukurasa wako, not ukurasa, kwenye channel yako ya YouTube. Tumeona most of the videos umefanya covers za nyimbo za watu mbalimbali. Unadhani labda kufanya covers kunakuwa kumebeba dhamira gani au nini kikubwa ambacho kinafanya watu wanakuwa wanafanya zile covers za nyimbo mbalimbali? Huwa ni kwamba wanakuwa wanasahihisha baadhi ya makosa yaliyojitokeza au wanakuwa wanajaribu kuonyesha ideas ambazo zingekuwepo wimbo ungekuwa mzuri zaidi. Nini dhumuni kubwa la kufanya covers?
jamani, kwanza nikukosoa hapo, umesema ni kama tunakosoa. Hapana, yani kwenye huduma labda ingekuwa ni Bongo Flava unaweza ukasema lakini kwenye utumishi ama huduma ya Kristo hakuna kukosoa, yani hakuna ukosoaji, kwa sababu mtu alipotunga kile kitu ina maana Mungu alimpa maono. Kwa ukikosoa ina maana unakuwa umekosoa kitu ambacho Mungu alikitengeneza. Kwa hiyo mimi niseme hizo cover nimefanya kwa ajili ya appreciation. Sijui unanielewa? Yani uwezo ukafanya kitu ambacho ukipendi.
Yes.
Waimbaji wako wengi sana. Jiulize kwa nini nikafanya hizo. Yani nilifanya baadhi tu, sikufanya zote. Kwa hiyo at the moment nimemchagua mtu fulani, nikaupenda wimbo fulani. It means mimi kuna kitu nilikiona ndani ya ule wimbo.
Umeongozwa na yes.
Yes, kwa sababu yeye pia ana nyimbo nyingi. Kwa nini nikauchagua ule wimbo? Kwa hiyo ina maana kuna kitu kikubwa ambacho nimekiona ndani ya ule wimbo nikakipenda, ndio maana nikakifanyia cover. Ila si vinginevyo kwamba nakosoa ama sijui umesemaje, sijui nataka ni ya kusaisha.
Kusahihisha baadhi ya mambo.
No, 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 hapana.
Yes.
Nimefanya kwa sababu nimekubali walichokifanya na nimetamani pia kufanya kama wao walivyofanya.
Lakini kunakuwa kuna baadhi ya utofauti kidogo. Ukiangalia cover na original song kunakuwa kuna utofauti. Ule utofauti unakuwepo kwa sababu gani?
Utofauti unakuwepo kwa sababu kila mtu ana ladha yake.
Yes.
Yaani kwenye issue ya huduma, mimi Rehema Mwakyusa nikisimama kuabudu na Rehema, dada Rehema Simfukwe akisimama kuabudu ni vitu viwili tofauti.
Ndio. Yes.
Kila mtu ana mafuta yake tofauti. Mafuta yangu mimi ni tofauti na mafuta ya Rehema mwingine. Mafuta yangu mimi ni tofauti na mafuta ya kwako wewe. Na ndio maana kuna mtu mwingine anaweza akasimama akaabudisha au akaimba sana, lakini watu wasiingie uweponi. Lakini kuna mwingine akisimama tu hata hajaanza kuimba, watu wakaingia wapi? Uweponi. Kwa hiyo mimi yani nimefanya hii cover kwa sababu naamini tu yani ni Roho Mtakatifu, sijui unanielewa. Alafu pia ukizingatia kwa mfano hiyo cover ya Tulikotoka ni Mbali ya kaka Ambwene Mwasongwe. Hiyo nyimbo aliyeimba ni mwanaume. Mimi nimefanyia cover, mimi ni mwanamke. Unaelewa? Kwa tofauti ya kwanza ni hiyo. Kwa kuna radha pia hapo tofauti. Kwamba yeye ni mwanaume na mimi ni mwanamke. Usifurahi juu yangu, adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Kumbuka niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu, hawezi kuacha Bwana mimi niangamie. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako Nitabarikiwa.
Yeah, that's great. Una vocal nzuri sana. Kwenye ukuaji wako kipindi unakuwa, nani aliwahi kuambia kwamba una sauti nzuri na siku hiyo uka appreciate kwa namna moja au nyingine?
Kusema ukweli, kwenye ukuaji wangu sikuwahi kujua kwanza kama nilikuwa naimba, ila sikuwahi kujua kama nina sauti. Though aliyekuwa anani inspire sana ni bibi yangu. Yaani japokuwa hakuwahi kuniambia kwamba si una sauti nzuri sio nani. Yeye ilikuwa tu ni fimbo, hujaenda kwenye kwaya fimbo, huja hivi, yes. Lakini nakumbuka nilipomaliza darasa la 7, nilikuwa naimba hizo Sunday school sijui hivi. Nilipomaliza darasa la 7 tulikuwa tunaenda studio hiyo siku. Na tunaenda studio mtu yani mwanakwaya mwenzetu Sunday school ambaye alikuwa ana lead nyimbo, yani ilikuwa almost nyimbo nyingi sana yeye ndo ana lead. Hiyo siku hakufika, alikuwa amesafiri. Kwa hiyo tukawa tumekosa leader na tunaenda studio. Kwa tulivyofika studio, mwalimu akawa amechanganyikiwa sasa. Hajui nani amweke pale ambaye ataweza kuingiza sauti. Na mimi sikuwahi hata siku moja kupewa nafasi ya kulead.
Yes.
Kwa hiyo sisi tukawa tushamaliza kufanya back vocal, imebaki sasa hiyo nani? Leader. Mwalimu akahangaika hapo. Baadaye kuna kaka mmoja hivi akasema, mwalimu hebu huyu dada ajaribu. Mimi nikawa naogopa, nikasema mimi siwezi. Mwalimu akasema, hem kajaribu tena kwa ukali. Hem kajaribu bwana sijui nani. Nikaenda. Nikashika mic, nikaimba. Yaani ile nilivyoimba tu kidogo, producer akazima muziki. Alivyozima kwanza nikaanza kutetemeka, nikijua kwamba natukana maana Basi kwa nilivyoimba producer akasema, kwa nini muda wote tunahangaika afu ulikuwepo na umekaa kimya? Sasa akamuita mwalimu akamwambia, hii ndo sauti tuliokuwa tunaitaka. Dada ana sauti nzuri. Kwa kile kitu kilinitia moyo. Tangu ile siku nikafikiria kwamba okay, yes, kumbe naweza nikafanya kitu ambacho watu wakakisikia wakaona ni kizuri. Kwa baada ya hapo hata mwalimu mwenyewe alianza kuniheshimu. Kwa baadhi ya nyimbo tena akawa ananipa naimba, niliimba ile kwaya kwa muda mrefu. Hivyo nikatumika mashuleni huko mpaka hapa.
Vizuri sana. Kwenye Instagram page yako tumeona kuna uzinduzi wa album ya nyimbo 9 kama sikosei. Unaweza ukatuele 8, yep. Unaweza ukatuelezea kidogo ujio wa album?
Okay, ndugu zangu, kwanza kabisa napenda niwashukuru watu wote ambao wako pamoja na mimi kwenye nyakati zote. Lakini pia nimepata, niseme nimeongozwa tu na Roho Mtakatifu kukifanya hiki. Nina nyimbo zangu ambazo ni audio, si kwa njia ya video. Kwa hiyo nikawaza kwamba it's better kama nikafanya video kwa sababu watu wananitafuta sana, wanatamani kuniona. Umeelewa? Na sasa hivi nyimbo ikiwa ni audio inakuwa si rahisi sana kupata watu wa kukufuatilia. Kwa hiyo nilichokiona ni kwamba it's better kama nikafanya video. Na ndio maana nikaja kwa watu kuomba support, kwa sababu mimi peke yangu sina chochote. Siwezi kufanya chochote pasipo kushikwa mkono. Na ndio maana nikasema kwa sababu wako watu ambao Mungu ameniandalia. Naamini yuko mtu mmoja atakayesimama na kusema mimi nitafanya hiki. Na ndio maana nikaandaa hilo tamasha. Tamasha linahusu changizo kwa chochote ambacho mtu anacho. Yaani chochote, kwa sababu hii ni kama sadaka. Sadaka ambayo unategemea inakwenda kufanya kitu kikubwa sana. Yes, kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama saa hii, utakachokifanya kwangu, utakachokipanda kwangu, Mungu hatokuacha. Achilia baraka hizi ziambatane pamoja na mimi, pamoja na wewe, nifanye video kwa utukufu wa Mungu. Naamini Mungu ataachilia kibali chake, na msiache kuniombea.
Okay. Hawataacha kukuombea na wanakutazama na naamini ya kwamba wamekupata vyema kabisa. Swali la mwisho, una aim wapi? Unatamani kufikia sehemu gani? Na ukijiangalia kwenye level ulizonazo sasa hivi umefikia asilimia ngapi ya kile ambacho unatamani kukifikia?
Sitamani kuishia Tanzania, kwa sababu kama Mungu ameweka kitu ndani kwa ajili ya watu, basi natamani dunia nzima ifahamu kuhusu kitu kilichoko ndani yangu. Kwa hiyo lengo langu kubwa sana ni huduma yangu ifike kimataifa. Yaani na naongea hapa kwa imani iliyo kubwa ndani yangu.
Ninaamini kile Mungu alichokiweka ndani yangu. Kama Mungu alivyosema na watu wengine, huduma zao zikaja mataifa yote, zikasambaa mataifa yote, basi hata mimi imani yangu ni kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Okay, kwa mtu ambaye anatamani maybe kufanya huduma na mimi ama anatamani kusupport huduma yangu, TikTok natumia Rehema Mwakyusa, lakini Facebook natumia Rehema Mwakyusa, mitandao yote ya kijamii jina langu ni hilo hilo, Rehema Mwakyusa.
Yes. Yeah.
Na namba yangu ya simu ni 07 88 93 95 43.
Okay. Lolote la kumalizia?
La kumalizia ni kwamba wewe mtumishi wa Mungu unayenitazama, hakuna kitu kibaya na kinachomkwaza Mungu kama kukata tamaa. Kwa sababu haijalishi ni situation gani unazozipitia, haijalishi upo kwenye mazingira magumu kiasi gani, usikate tamaa. Kikubwa muamini Mungu. Yaani kama yeye amekufanya uwepo mpaka sasa, na kuna wengi sana waliopoteza maisha, basi amini tu kwamba Mungu ana jambo na wewe. Mungu ana kazi kubwa sana na wewe. Kama umepata nafasi ya kuwa hai, basi pambania ndoto zako. Usichoke, usikate tamaa. Haijalishi watu watakusema vibaya, watakwambia wewe unachokifanya hakina manufaa yoyote. Wewe usiwasikilize, sikiliza sauti ya Mungu tu. Yaani Mungu ndo awe mtu wa kwanza kumsikiliza. Usisikilize watu watakwambia nini, wao watakukatisha tamaa. Lakini Mungu hawezi kukukatisha tamaa kwa sababu anatamani kuona mafanikio yako.
Okay. Alright. Kutokea kwa dada Rehema kuja kwako, naamini ya kwamba umefurahia, lakini pia umepata kusikia yale yote ambayo ulitamani kusikia kutoka kwa dada Rehema mwenyewe. Naamini ya kwamba umefurahi, umeenjoy kwa namna moja au nyingine. Amekuelekeza namna gani unaweza kufika kwenye mitandao yake ya kijamii kwa jina lake lenyewe, amekutajia pale na namba za simu. Endelea kupita kwenye mitandao yake ya kijamii, lakini pia endelea kushare ujumbe huu ili wote tupate kubarikiwa. Hii ni Swahili Gospel TV, ulikuwa nami mtangazaji wako Francis John. Tukutane wakati mwingine.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima Swahili Gospel TV yo yo yo.